TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Leo ni siku ya Jumatano ambapo kila ifikapo siku ya Jumatano Haswa TV tunakuwa na kipindi chetu maalum kinachoitwa Nyundo ya Haswa. Na leo Nyundo ya Haswa tuko kivingine kidogo kwa sababu tuko kiwanjani na pembeni yangu yupo kapteni. Kwa hiyo tutazungumza naye kupitia Nyundo ya Haswa na yeye atatueleza ni kapteni wa wapi na nini kimefanyika hapa leo. Habari ya leo?
Safi, habari.
Mchezo unauonaje?
Mchezo naona mzuri.
Kwanza ajitambulishe, jina lako ni nani na kapteni wa timu ipi?
Jina naitwa Habibu Banga, maarufu ananiita Bernard Morrison, Toto Tundu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, game tumemaliza salama kwa kupata ushindi. Lakini kikubwa tulikuja na attention kwa sababu wenzetu walikuwa wanahitaji watufunge goli 4 ili waendelee na mashindano. Kwa sisi kutokana na ubora wetu wa timu hatukuhitaji kufungwa zile goli 4 kwa sababu tunajua tukifungwa goli 4 tutaenda, lakini hadhi yetu itapungua. Kwa hiyo tukaona lazima tuje tuanze kikosi chetu cha kawaida, na kweli tumefanikisha. Afu ya kwanza tukapata goli la kwanza na afu ya pili tukapata goli la pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda magoli haya mawili ambayo yamepelekea nyinyi mupate pointi 3, wapi mnafikia?
Sisi sasa hivi tunaongoza kundi. Kwa hiyo tutacheza na mshindi wa tatu kwenye kituo hiki nusu finali.
Na matarajio yenu yako wapi kwa sasa?
Matarajio yetu sisi ni kuchukua ndoo. Kama tulivyoanza msimu uliopita tulitolewa nusu na ndugu zetu majirani. Kwa hiyo msimu huu tukasema hatukubali tuishie kwenye nusu. Lengo letu kuchukua ndoo, kushangilia kwa kitongoji chetu ili na sisi tuwe na furaha.
Kikosi kiko vizuri?
Kikosi kiko vizuri sana. Nilikuwa na majeruhi mmoja, lakini wewe mwenyewe umeona mtangazaji. Alikuwa nje lakini pengo lake alikuonekana kutoka kila anaingia ana hamu na ile timu, yani afanye vizuri ili aonekane zaidi naye.
Ni yapi matarajio ya mashabiki wako ambao wanaipenda timu yako?
Mashabiki wangu muda wote wao wanahitaji ni ushindi. Kwa sababu msimu uliopita, mashindano yaliyopita yale tulipotolewa nusu, mashabiki waliongea sana. Timu mzuri lakini kwa nini tukatolewa nusu? Alafu timu iliyotutoa haina ubora kuliko sisi. Kwa hiyo tukajiuliza hilo, na ndio maana mpaka leo hii unakuta hatujafungwa mechi hata moja. Tulisuluhu mechi mbili, lakini kutokana na Mungu ndo kapanga tusuluhu, lakini hatukutaka tusuluhu. Kwa hiyo mashabiki watarajie kile wanachokihitaji watakipata, Mungu akipenda.
Asante. Hayo ni maneno ya kapteni wa kitongoji cha Rongwani. Baada ya kumaliza mazungumzo na kapteni wa kitongoji cha Rongwani ama timu ya Rongwani, pembeni yangu nipo na mfungaji wa goli miongoni mwa magoli yaliyofungwa na timu hii. Yeye atatuambia alicheza vipi mpaka akapata goli hili. Habari yako?
Nzuri.
Tupe siri ya kuliingiza nyavuni lile goli.
Siri ya kuliingiza goli kwanza ni mazoezini, jinsi performance yako na unavyojuhudika. Nimefanya juhudi katika mazoezi, tapokuwa muda mwingi sijacheza kidogo kutokana na injury ya muda mfupi, lakini nilivyorudi ndio hivi nimeweza kupata bao na nimeassist.
Mpaka sasa una magoli mangapi kwenye ligi hii?
Mechi yangu ni ya pili, nina goli moja.
Asante. Leo hapa badala Haswa TV katika Nyundo ya Haswa hatujamaliza. Nyundo ya Haswa ina mambo mengi leo Jumatano ya leo. Baada ya kuzungumza na mfungaji, lakini pia tulizungumza awali kabla ya yote, tulizungumza naye kapteni wa Rongwani ambao leo wametoka na ushindi. Lakini hapa leo nipo na manager. Meneja wa timu hii ndio mdhamini wa kila kitu. Yeye atatuambia kwa nini uliamua kujiingiza moja kwa moja katika mambo haya.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumalizika mchezo huu salama salmin, lakini pia vile vile nimeamua kuanzisha mashindano haya kwa lengo la kuleta burudani ndani ya kijiji, kwa sababu sisi kama wapenda soka lazima kwenye kijiji kutakuwa na watu watahamasika, watakuja, ili mradi sisi vijana tupate kunufaika na hii michezo, kwa sababu michezo ina mambo mengi, michezo burudani, michezo ya ajira, michezo na kadhalika. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivi, lengo tupate burudani ndani ya kijiji, lakini vile vile tuoneshe vipaji kutoka ndani ya kijiji hiki kwenda sehemu nyingine.
Labda unaona ulioyatarajia yamekuwa ama yanakuwa?
Yamekuwa.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi mdhamini, lakini vile vile ni mchezaji na kapteni wa timu ya Mchani, kitongoji ambacho ndo kipo mjini kwenye kijiji hiki, kitongoji ambacho ndo kina kila kitu kwenye kijiji hiki. Kwa hiyo nilitarajia nitaingia nusu finali na kuchukua ubingwa moja kwa moja. Kwa hiyo niliyategemea atakuwa hivi, kwa sababu matokeo ya leo yalijilenga kwamba timu ya Rongwani ina wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana muda wote wanaweza kuleta matokeo, wa kupambana na kufanya kila kitu. Kwa hiyo nilijua mechi ya leo Mnazi Mmoja watafungwa, ili mradi na mimi ni Mchani niingie nusu finali moja kwa moja.
Kwa hiyo kwa sasa tayari ushaingia.
Nishaingia moja kwa moja nusu finali na nitacheza na Kibira.
Sasa kwa kumalizia tu, nini unawaambia wale wapenzi wa soka na wewe ukiwa ndio umeshikilia misumari yote?
Kwa kuambia tu wapenzi wa soka wasichoke, kwa sababu hizi burudani zinaendelea. Kesho kutwa tunamaliza ligi hii ya vitongoji, lakini kuna ligi nyingine inakuja kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo burudani inaendelea ndani ya kijiji mpaka pale tutapokatisha, tutakuja msimu ujao.
Nini unawaambia wadhamini? Kwa sababu wewe ni mdhamini mdogo, lakini kuna watu ambao wanataka wapi wapeleke msaada wao, na labda kuna vipaji wa wapi wanaweza kuviibua na kuvipeleka mbele. Watu kama hao unawapa neno gani?
Wasiwe nyuma, kwa sababu mimi nimekuja kama mdhamini mdogo, lakini ndo mwanzo. Kwa hiyo mtu kama ana yupo vizuri zaidi, ana uwezo wa kuja na kuandaa zawadi mzuri zaidi ya hizi tulizoweka sisi, lengo kuifanya mashindano haya yawe juu zaidi na watu wavutike kuja kuona vipaji ndani ya kijiji hiki.
Asante, nashukuru.
Asante.
Huyu ndio mdhamini wa ligi hii ambayo inaendelea hapa, ndondo ndogo ndogo, lakini inavutia na inaleta hamasa kwa wananchi wa kijiji cha Bweni na vitongoji vyake, kwa sababu ni timu ambayo inacheza, ni ligi ambayo vitongoji vyote vinacheza vinane na wanajitahidi, wanafanya mambo mazuri na vipaji vinaonekana. Nyundo ya Haswa hatuna la ziada. Basi hadi kufikia hapa sina la ziada. Kumbuka mimi ni Hadija Waziri, endelea kusubscribe YouTube yetu ya Haswa TV ili ikue zaidi na tufike mbali ambako tuna matarajio nako. Kukua kwa Haswa TV ni kuendelea kwa wengine pia. Shukran.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.